Waserafi wanakuimbia, wakerubi wanakuabudu, mfalme umeinuliwa juu. Wewe
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza nitapolemewa na mizigo.
OGM 2021.
Lako na fimbo yako vinanifariji Bwana, umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki, umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Jesus, Elishadai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Rosa Maisha, ni makamu mwenyekiti wa OGM katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tunamshukuru Mungu kwa habari ya safari, tumesafiri salama, hatimaye tumefika salama katika hiki kijiji cha kwanza kabisa ambacho ni Mbiti, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Katika yote tunaamini Mungu atakuwa pamoja nasi katika habari hii ya kueneza Injili katika hiki kijiji, na watu wengi watamkubali Yesu, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Amina. Mungu awabariki na watakia huduma njema.
Karibuni sana wana CASFETA kutoka chuo cha ushirika Moshi. Hapa ni mtaa wa Mbiti sokoni. Tumewakaribisha sana kwenye kanisa la EAGT Mbiti. Karibuni sana kwa kuleta Injili. Naamini ya kwamba ujio wenu utasaidia sana watu wengi, watampokea Yesu, watamwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hivyo karibuni sana, msikia kwamba mko nyumbani. Sisi tuko hapa na tumejiandaa kwa ajili ya mkutano wa Injili na kwa mambo mengine ambayo yataonekana hata kwa ajili ya semina. Karibuni sana.
Wakati huu tunaenda kumshukuru Mungu. Wewe unakuomba sana sana utulie. Utulie na muombe Mungu kwa sababu amekusaidia na amekuwezesha kufika hapa.
Twasema asante ewe Mungu wetu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa pendo lako kuu juu ya watoto wako Mungu. Ninalibariki jina lako Yesu Kristo, ninalihimidi jina lako mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, jemedari mwema. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu wakati wote. Yesu, unatuachia mema Yesu. Asante Mungu kwa habari ya safari hii Bwana, tangu tutoke Moshi kuanzia asubuhi, wewe umekuwa mlinzi wetu Bwana, umetulinda Bwana kila hatua tuliyoiendea, kila mji tulioendea Bwana, ulikuwa pamoja nasi Yesu. Malaika wako walifanya kituo katikati yetu Bwana, walituongoza mbele na nyuma, kushoto na kulia. Tumeona utukufu wako Mungu ukitutangulia, tumeona neema yako Mungu ikitufunika, tumeona uwezo wako Mungu ukiwa pamoja nasi. Na neema tele, umejawa na rehema na neema, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, Baba umejaa na rehema, Baba umejaa na neema. Amina.
Wabariki sana.
Lift your hands. Say, I got confidence in the name of the Lord. My confidence is in the name of the Lord. Yeah. Sing, I've got confidence in you, Jesus. I've got confidence in you. Anytime and any day.
Tunamshukuru Mungu, tumeanza kupika maandazi na hii ndio sampo yetu ya maandazi. Tafadhali wakataji, muangalie sampo hii isizidi unene, utakunja wengine na lisiwe jembamba kama la ubinti. Utakula wewe na nitasimamia, unalela mwenyewe, nitalitoboa. Nashukuru sana.
Sing with me. Say, I got confidence in you, Jesus. Jesus. Say, I've got confidence in you. In you, hey, Waymaker Jesus, life-giving Jesus, in you, hey, I've got confidence in your word. I've got confidence in you, Jesus. In you, yeah.
Sisi tumetoka Moshi, tuko Kilimanjaro.
Sema. Haya, karibuni.
Tumekuja hapa ni wanafunzi wa chuo cha ushirika, lakini lengo kubwa tumekuja hapa, tumekuja kuleta habari za Yesu.
Ndio kabisa.
Nafikiri umewahi kusikia habari za Yesu, au yamkini hujawahi kusikia.
Nimeshazisikia habari za Yesu.
Ndio. Lakini pia utaendelea kuzisikia, ndio maana tuko tumekuja. Labda mama nikuulize, umeokoka?
Nimeokoka tayari.
Sawa, na unaamini uko kanisa gani?
Taratibu.
Sawa, mama, ubarikiwe sana.
Amina.
Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikufa msalabani ili kila mwaminiye apate kufanya nini?
Ndio. Kuokoka.
Kuokolewa. Na kuamini kuna kuwaje? Ni vile unapata ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maanake tunapozungumzia wokovu ni vitu vitatu. Kuna ule ubatizo wa maji mengi, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, na hii hapo kumkiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Sijajua kwa upande wako vyote vitatu umevikabilisha au unadhani kimoja wapo?
Nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kuna zawadi hapa.
Nashukuru Mungu.
Lakini pia mama, tunakukaribisha, tuna mkutano pale.
Nimesikia jana.
Karibu sana.
Haina shida, nitakuwepo.
Saa 9 kamili, karibu sana.
Karibu na watoto. Asante mama.
Na kama kuna wengine, asante.
Tutakuwa pamoja lakini sio na shida.
Haya, karibu.
Tunawapenda pia watoto.
Asante.
Tunawapenda na watoto. Na watoto pia. Kweli kabisa, ndio Yesu alisema kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wa kwao. Hamna shida.
Yesu anakupenda na ndio maana tumezileta hizi habari za Yesu ili upate kuzisikia. Ukisoma katika kitabu cha Rumi sura ya 3 mstari wa 23, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi hapa tunachoweza kukisema, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Hata neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi, ili uhesabiwe kuwa mwenye haki, ili uhesabiwe kuwa mtu ambaye hauna dhambi, ni pale ambapo utakapolikiri jina la Yesu. Ikiwa uko tayari, kwa sababu Yesu yuko tayari kufanya chochote kile katika maisha yako. Ukimpokea huyu Yesu anaweza akakupa kuyashinda hayo yote. Ukimpokea huyu Yesu anaweza akakusaidia hata katika biashara zako, hata katika hali yoyote ya kimaisha. Ni kitu cha aibu sana, lakini Huyu Yesu kwa upendo wake aliamua tu kufanya hivyo ili wote tupate neema ya kuokoka. Kwa hiyo kama uko tayari, tunakukaribisha sana.
Ni maagano ya kifamilia katika jina la Yesu, tunaachilia moto wa Yesu.
Tayari kabisa kwa kuanza mkutano wetu. Naomba tusogee kabisa tayari kwa kuanza mkutano wetu. Nikuombe katika jina la Yesu Kristo, nikukaribishe uweze kusogea katika viwanja hivi vya mkutano ambavyo viko karibu kabisa na shule ya msingi ya Mhango. Wana Praise popote mlipo, niwaombe tusogee hapa kwa ajili ya kuanza mkutano wetu kwa maombi.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe. Yesu, hajakuwako aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya upendo wako e Bwana. Asante Bwana kwa kutufikisha mahali hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa uweza wako, asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante maana uko mahali hapa, asante maana uwepo wako na nguvu zako e Bwana ziko mahali hapa katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Shangilie Yesu tena. Sijasikia mtu mmoja akimshangilia Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaita uwepo wako, ninaita nguvu yako, ninaita nguvu yako, nguvu yako ishuke mahali hapa, uwezo wako ishuke mahali hapa. Simama Bwana, tamalaki Yesu, tamalaki Yesu, kila jambo likatendeke katika uwezo wako na katika nguvu zako, katika uwezo wako na katika nguvu zako. Yesu, asante maana Bwana ulitusikia. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Shangilie Yesu tena. Sijasikia mtu mmoja akimshangilia.
Kati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Kati ya mataifa yote sijaona mfalme kama wewe.
Tano, haleluya! Watu wa Mbiti, Bwana asifiwe! Watu wa Mbiti, Bwana asifiwe! Ah, sijasikia, sijasikia. Watu wa Mbiti, Bwana asifiwe! Aha, aha, aha. Sasa nikuombe mtu wa Mbiti, kama una jani weka juu namna hiyo. Kama una jani weka juu namna hiyo. Kama una kitambaa weka juu vile vile. Haleluya! Basi kwa wakati ambao tunao sasa, niombe watu kutoka Mbiti, watu wanaitwa Amani Kwaya. Wakati Amani Kwaya wanakuja, wamshangilie Yesu kwa makofi. Makutano, haleluya! Siku tatu za mkutano, Mbiti kwa Yesu. Daudi Bendi, tafadhali popote ulipo. Daudi Bendi, popote ulipo, Daudi Bendi, tafadhali.
Stand up. Producer Patrick. Maskini anakonda, analia kila pande, anawaza hizi pesa za dunia, kila kona anajipanga kwa kuanga pande za majanga. Wengi wanasema wanashinda kwa waganga, anashika panga kisha na mwenda lobino, ona analia tena huyu albino, anawaza baba wapi pa kukimbilia,
Wa majeshi, Weza kumshangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Siku tatu za mkutano, binti kwa Yesu. Amina. Binafsi kwa majina yangu naitwa Yohana Simon Isaya, ni mwenyekiti wa mikutano ya nje ya Injili kwa mwaka huu wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana, ujisikie huru. Hatujaleta habari za dini yoyote, tumeleta habari za upendo wa Yesu Kristo. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, unaweza ukanipungia mkono wako mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mesha Kimoshi Malau, nimeokoka, ninampenda Yesu. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa tawi hili la Casfeta Tayomi, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tumekuja hapa kwa ajili ya lengo la kumhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu abariki sana. Nipende
Ili mtumishi wa Mungu aweze kutuhudumia kwa ajili ya neno. Praise team, tafadhali popote mlipo, niombe tusimame tuje hapa mbele. Tutamsifu Mungu kwa dakika chache. Tutamwabudu Mungu kwa dakika chache. Alafu mchungaji mwenyeji atasogea hapa madhabahuni kwa ajili ya kutuletea mtumishi kwa ajili ya neno jioni ya leo. Praise team.
Fumba macho yako basi tupate kuomba kwa kumleta mnenaji wa neno. Baba yetu mtakatifu, tuko mbele zako. Ni wakati uliokubalika sasa mbele zako Bwana. Zote za anga, majeshi ya pepo wabaya hawana nafasi juu ya mkutano huu. Mungu wa majeshi tawala, onekana sasa makuu. Ninaomba na kuamini kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usiogope. Wewe uliyekaa, uliyekuja katika viwanja hivi, nataka nikuambie kwamba usiogope. Usiogope jambo lolote, hata kama wamekukataa. Mshangilie Bwana. Tumekuja kwa usafiri wetu, tumekuja na maji yetu, tumekuja na chakula chetu, wala hatuhitaji sadaka yako. Tunakutaka wewe, Yesu akufungue, Yesu akufungue, ufike mbinguni. Hatuna biashara nyingine.
Lakini jambo lingine la muhimu sana kwetu ni kwamba lengo letu tunataka Tanzania imjue Mungu. Na makusudi mengine ni kwamba hao wanachuo unaowaona wamejiwekea utaratibu wao kwamba kila mtu anayemaliza chuo mwaka wa tatu lazima akahubiri Injili kwanza ndio aende ofisini. Tulianza mwaka 2008. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa 14. Tumetembea mikoa maana yake 14. Kwa hiyo sisi hatujaanzia hapa. Sisi tulishakutana na wachawi ambao hata macho hana mpaka wakaokoka. Kwa hiyo wachawi wa humu ni mchezo tu, yani hamna kitu hapa. Yani ni hewa hewa, yani hewa hewa. Yani kama kuna mchawi waka anajisifu, mwambieni hivi, mwanaume amekuja anaitwa Yesu, aanze kutubu leo. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wewe kama ni msomaji wa Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 3.
Wafalme wa Pili mlango wa pili. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22. Naomba tusome, kama una Biblia fungua. Fungua Biblia yako. Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha. Sema watu wa mji wakamwambia Elisha. Wakasema, angalia. Yaani angalia manake wanakutazamisha. Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Sema mahali pa mji huu ni pazuri, kama Bwana wangu aonavyo, lakini mji maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa. Nimeleta habari za Yesu Kristo mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, wala sijaleta habari za dini yeyote, maana dini ni utaratibu tuliojitengenezea sisi wanadamu, lakini Yesu Kristo yeye alikuja kwa ajili ya watu wote. Jamani, haleluya! Tuna habari njema za Yesu Kristo ambaye yeye ndiye alileta uzima baada ya dunia kuharibika na kupotea. Mungu akapanga kuja kuokoa nafsi ambayo imepotea, ikiwepo na wewe mtu wa Mbiti. Nataka nikwambie usiogope, bado neema ipo. Usiogope, bado neema ipo. Hata kama wanakuchezea, bado neema ipo. Samsoni alipotubu akamwambia Bwana, naomba unikumbuke. Mungu akasikia, na aliposikia akawapiga watesi wake. Nataka nikwambie watesi wako wanapigwa na Bwana. Yeye anasema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba watakuja kwa njia moja, nami nitawapiga mbele ya macho yako, watakimbia kwa njia saba. Nataka nikwambie waliokutesa kwa siku nyingi leo wanakimbia kwa njia saba. Piga makofi kwa Bwana. Wanakimbia leo kwa njia saba. Funika macho yako hapo ulipo, funika macho yako hapo ulipo. Wewe fumba macho bila kujali kwamba unasali usali. Wewe funika macho yako, funika macho yako sasa. Njoo tuombe, njoo tuombe. Nataka nikwambie korona ipo mitaani, lakini kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo hakuna korona. Yesu ana nguvu za kufunga, Yesu anaweza kuponya, Yesu anaweza kuokoa, Yesu ana nguvu zote. Yeye ni moto ulao, yeye ni moto ulao. Unakataa kitu gani? Biblia inasema mwanadamu ni mnyonge. Katika Ufunuo, wewe ni mnyonge sana, wewe ni mnyonge sana. Kwa nini unamkataa Yesu? Wewe kwa nini unamkataa Yesu? Samsoni alishindwa kulinda unadhiri wake, akang'olewa macho, na wewe hutaki kusikia. Nataka nikwambie usalama wako uko kwa Yesu Kristo. Njoo hapa tuombe. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako tuombe. Hebu shika mikono yako kifuani, nifuatishe maneno haya, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimekuja mbele zako, nimetambua upendo wako ulivyonipenda mimi, niko mbele zako. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote. Nimeamua kukufuata wewe. Futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu, kwenye kitabu chako cha hukumu. Niandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Tangu sasa
Mwokozi wa maisha yangu, na kukabidhi shida zangu, na kukabidhi magonjwa, na kukabidhi mizigo yangu yote ambayo shetani alinitwisha na wale waliochukua jina langu kwenda kulichezea. Ninakukabidhi wewe Yesu, naomba unitue, uniweke huru tangu sasa, nikauone wema wako na nikasimame katika neno lako mpaka utakaporudi kulichukua kanisa. Naomba Yesu nisaidie. Amen. Kwa jina la Yesu, pokea. Kwa jina la Yesu, Bwana akuponye, Bwana akushike, Bwana akuguse, Bwana akuinue, Bwana akuponye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea nguvu sasa, pokea uwezo sasa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Bwana akufungue. Weka mikono, weka mikono, weka mikono, weka mikono. Rakamasaka, rekemasaka, rambo sikoromasaka, randaramasaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, rekamasaka rabosiko. Wekee mikono yule mama pale, yule aliyeshika kifua yule, wekee mikono huyo huyo mama, huyo huyo mwekee mikono katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini, sema amen. Hebu piga makofi kwa Bwana, piga tena makofi kwa Bwana. Wewe piga makofi na kuambia Yesu ameshakuponya na ametenda maajabu, utatushuhudia. Hebu naomba wale ambao wanaumwa waje, wale ambao wana shida, anaumwa aje. Riko masakarabasa rimboya kabasa. Yuko Yesu anayeponya, hakuna mapoza tena, hakuna mapoza tena. Unaenda kufunguliwa, hakuna mapoza. Waliokutesa wakitaka kuona aibu, rapasaka yekebasaka. Weka mikono yako kifuani, rambo siko, alafu funika macho yako. Usiwe na mashaka, nisikilize, nifuatishe maneno haya. Sema, Yesu, nimesikia sauti yako kwamba wewe ni mponyaji na mimi nina shida, nimekuja kwako, na wewe ulisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naomba unipumzishe. Chukua mzigo wangu, chukua magonjwa yangu, chukua huu ugonjwa, chukua huu ugonjwa. Kuanzia sasa niwe huru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu funika macho yako, sema sasa, endelea kumshukuru Mungu. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Wewe endelea kusema, watumishi wa Bwana tuweke mikono. Umekuja na nani? Umekuja na nani? Mama yuko wapi? Mama yake na huyu yuko wapi? Na huyu yuko wapi? Ni wewe. Ili tatizo limeanza lini? Ne? Alikuwa mzima. Hangwe boga ne ole mumpa. Ole mpanga gete. Alitana nani lini? Yohana. Yohana. Mungu anaenda kukuponya. Sema amen. Mungu anaenda kukuponya Yohana. Rapa saka masaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Hebu naomba mshikilie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa ambao uko ndani ya tumbo lako, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa, haijalishi ya kwamba ni nani ameuweka, toka karaba tumbo, toka jina la Yesu. Ninaona ugonjwa ukitoka, ninaona tumbo likipona, Bwana akilifungua katika jina la Yesu. Yohana,
Maga. Itaka hange. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Esemaga. Itaka hange. Yombaga obeja sewe kunipiga. Obeja sewe kunipiga. Anza kwa kubuta maguru geke. Butaga maguru hange. Simizaga mpaka ho. Daga zuko hange. Sogaga. Ehe. Imiraga. Gundamaga. Gundamaga hange. Imiraga. Butaga makono ngikulia. Kana kulombele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mponyaji. Asante kwa kumponya Yohana, maana Yohana sasa ni mzima. Yohana ambaye alikuwa no.
Yesu Kristo, Yesu Baba, shuka na uwezo wako, shuka na uwezo wako. Remo saka, reka masaka, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kara masaka, mahali walipofunga Yesu anafungua, Yesu anafungua, fungo linafunguka katika jina la Yesu. Naona kamba zikikatika, naona kamba zikikatika. Pokea.
Leo baba ulikuona kile humili ha. Ehe, tusilizaga mpaka ho. Daga zuko hange. Ehe. Sema Yesu, niko mbele zako, naomba unisamehe makosa yangu, naomba unisamehe katika maagano yote niliyoweka na adui. Sasa nimetambua ya kwamba wewe Yesu ndiye uponyaji. Naomba unipokee, naomba uniweke huru. Asante Yesu, ninaomba unisamehe kila ambacho nilikukosea. Kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa uponyaji wako. Ninaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtoto huyu mbele zako. Na wewe Bwana ulisema ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto huyu Baba anakuhitaji wewe. Ninaomba ukampe nguvu na afya, ukaimarishe mifupa yake, ukaimarishe macho yake katika jina la Yesu, viungo vyake vikawe salama kuanzia sasa. Natangaza kuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Mahali pale alipopelekwa ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa upendo wako, asante kwa uponyaji wako. Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba, amen. Na kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji, e Bwana, fungue mtoto huyu macho yake katika jina la Yesu Kristo, na yatakasa macho haya kwa damu yako Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Tangu sasa macho haya yawe mazima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Yeye mnasoma darasa la saba. Sasa unifuatishe maneno haya. Sema Yesu. Yesu, wewe ni rafiki yangu. Naomba unisamehe makosa niliyokosea. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninakukabidhi ufahamu wangu kuanzia leo. Ninapofundishwa na mwalimu nielewe, nikiingia darasani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu unayeweza kufungua. Neno lako linasema wewe unafungua fahamu zetu. Fungua ufahamu wa mtoto huyu, fungua, fungua, sema asante Yesu. Fungua, fungua ufahamu wake. Anapoingia darasani akafanye vizuri, anapofundisha mwalimu aelewe, anapofundisha mwalimu afahamu. Masomo alikuwa na feli, kuanzia sasa asifeli tena. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Nami natangaza kuwekwa huru mtoto huyu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Bariki sana. Naomba mkutano wote tusikilizane, nataka nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu.
Asante kwa mkutano huu ambao Bwana umeenda kuusikizisha. Na tazama Bwana, umesema neno lako. Bwana, umewafungua watu wako, hawataishi tena katika mateka, wala hawataishi tena na kuzaa mapooza. Mauti umeshaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi kila mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana, naomba wema wako kamfunike. Baba, asante kwa maombi haya, ukabariki mkutano huu na ukabariki na kesho. Na tazama mkutano utakaoanza mwingine wa sinema, Baba, tunaomba ulinzi wako. Tazama Bwana, ukawalinde watu wako, na Bwana ukawalete, neno lako likakae katika vifua vyao. Yesu Kristo ukawe ni kimbilio lao, katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya na kuamini, sema amen. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Kesho wahi kwenye mkutano saa 9, ndio?
Ndio.
Saa 9 mkutano unaanza, njoo. Alafu wale wa ujasiriamali wanaotaka kufanya biashara, wanafanyaga biashara, wanataka kufuga kuku, wanataka kufanya nini, njoo. Hawa ni wataalamu waliobobea, watu wana digrii zao, wanakufundisha bure. Njoo na daftari na kalamu, wanakufundisha bure. Unaanza saa ngapi walimu?
Your love is kind. Your love is patient.
Kuwa mtu mwenye ujuzi wa kifedha ni pale ambapo unafahamu kanuni za msingi za kifedha kama vile kuhifadhi pesa zako, wapi na namna ya kufungua akaunti, kuweka kumbukumbu mwafaka za shughuli zako za kifedha, lakini pia kuna namna ya kupata usaidizi wa kifedha. Kwa hivyo wewe kama mjasiriamali au wewe kama mtu ambaye kuna biashara yote ambayo unaifanya, au mtu kama yani wewe kama mjasiriamali ambaye hauwezi kukaa tu ovyo ovyo, lazima uwe na kitu cha kufanya. Hebu fanya namna ya kufungua akaunti. Zipo akaunti nyingi sana, kuna akaunti za benki, kuna vikoba, unaweza pia ukaenda ukahifadhi pesa zako. Hivyo tutasema kwamba huyu mjasiriamali ni mtu ambaye amepata elimu ya ujasiriamali, na hiyo elimu ya ujasiriamali imemwezesha yeye kutafuta namna au maarifa ya kuweza kutunza vizuri fedha zake. Lakini lazima uangalie namna ya kupata usaidizi wa kifedha. Wewe kama mjasiriamali usiende tu kwa akili zako mwenyewe, kwa matakwa yako mwenyewe, lazima utafute watu ambao wameendelea zaidi yako. Si ndio hivyo? Naweza nikasema kwamba mimi hapa kijijini ndio nimekuwa maarufu sana wa kufuga ng'ombe. Na uweza kuwa ni wewe ndio ni maarufu sana au ni mjuzi sana wa kufuga ng'ombe. Lakini unatakiwa utembee katika maeneo mbalimbali, utafute watu ambao wamekuzidi wewe. Unaweza ukanunua kiwanja. Kwa mfano kuna zile vitu ambazo haziharibiki. Si ndio hivyo? Kwa mfano kiwanja. Umepata labda milioni 100, unasema sasa kuna kiwanja fulani kinauzwa sehemu fulani, ngoja nikakinunue. Utakapokinunua kile kiwanja, kwa maisha ya sasa hivi, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo vitu vinavyozidi kupanda bei. Umenunua kiwanja milioni 100, unaweza baada ya miaka labda 10 unakuja kukiuza kwa milioni 150. Kwa ile 50 yako ambayo imepatikana pale milioni 50, tunasema ni nini? Ni faida ya kutokana na wewe kuhifadhi fedha, lakini haujazihifadhi kama fedha, umehifadhi kama kitu, kama mali. Sio, umeelewa jasiriamali? Kwa hiyo sio lazima uhifadhi fedha. Unaweza kusema hamna, nikihifadhi kwenye kibubu naweza nikaibiwa, au nikihifadhi kwenye kikoba kuna kudhulumiwa. Sawa, hebu fanya basi kitu, nunua mali, hata wekeza kwenye mali fulani, ili baadaye ukija kuiuza unafanyaje? Unavuka hatua moja au nyingine. Tunatamani kuona wajasiriamali wanafanya ujasiriamali, lakini hawaishii hapo hapo. Usitamani kufuga ng'ombe lakini ukaishia hatua hiyo hiyo ambayo unafuga. Tamani kufuga ng'ombe uendeleza hivi.
You fill my heart with so much peace.
Yaani wewe ambao unahisi ni uongo kusoma form 1 hadi form 4 bila kuwa na boyfriend au girlfriend, mimi nakwambia leo ni uongo.
You're amazing. You make my life feel you're amazing. You make my
Ili uweze kufikia malengo yako inabidi uwe na maadili. Ili uweze kufikia malengo yako inatakiwa uwe na adabu.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, Excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much.
Nitakapokutaja jina utanyoka hivi, unapokea zawadi yako, na naomba msiwe wachoyo makofi, sawa? Na ninaanza na form 4. Ni Esther Ndafuni, ni Ndafuni?
Ndaturu.
Ndaturu. Kumbe ndo Esther hiyo shati yako. Hebu mpigie jamani makofi.
Esther. Esther.
Pokea zawadi.
Hapo sawa.
Huyu wa kwanza anaitwa Baraka Emmanuel. Baraka Emmanuel. Baraka Emmanuel.
Piga makofi.
Akiongozana na Jessica Deus. Ni au hamjui kama ni ameongoza au tuna. Haya, wale wasafi wale. Wale wasafi. Tunaanza na Minza Komanya kama sijakosea jina.
Wasafi WCB.
Jamani kweli, hebu pigeni makofi.
Anasadifu.
Jamani, wadada tuige mfano. Wadada tunaelewana?
Mkutano, mkutano, mkutano. Ni saa nyingine tena na siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Tuko mahali hapa ikiwa ni siku yetu ya pili ya mkutano, na unaposikia sautini katika viwanja vya shule ya msingi mahali hapa, tunakualika ewe mama, tunakualika ewe baba. Kasoda kamili tu, mkutano unaanza.
Ili aweze kuwa pamoja nasi mahali hapa, kwa sababu uwepo wake ndio watuwezeshe kufanya kila jambo.
Ninalitukuza jina lako Mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Ninalihimidi jina lako tukisema unatawala milele na milele. Wewe ni jemedari mkuu, Mfalme wa wafalme. Asante Bwana kwa majira haya ya jioni ya leo. Tuko mbele za uso wako Bwana, tunapoenda kuanza ibada hii. Tunaomba Bwana ukatawale, ukajidhihirishe katikati yetu. Roho Mtakatifu ukaonekane ndani yetu Bwana. Katika viwanja hivi Bwana, tunavikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukatamalaki mahali hapa, ukitembea, ukigusa, ukiponya, ukidhihirisha Bwana, ukionekana Bwana kwa matendo yako makuu, ishara na maajabu zikaonekane mahali hapa. Yesu Kristo, tunakualika mahali hapa, jidhihirishe jemedari, jidhihirishe mfalme wa wafalme. Tunaiachilia ibada hii mikononi mwako Yesu. Tangu tunaanza Bwana hadi mwisho wa mkutano huu, endelea kuonekana peke yako mfalme mwema. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba na kukushukuru. Asante katika yote Mungu. Endelea Bwana kutamalaki mahali hapa.
Alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Baba alitenda mema. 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 Cheza, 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 cheza. Luka juu. Wako wapi wamama wapige Yesu vigelegele, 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 vigelegele. Hallelujah. Cheza sasa, cheza, cheza, cheza. Kama umebeba kitambaa chako au kama umebeba kanga yako utaiweka juu. Tunaenda kuipandisha bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu lazima iwe juu. Hallelujah. Luka Kimasai, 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 Luka Kimasai. Hallelujah! Cheza Kisukuma, cheza Kisukuma, cheza Kisukuma, cheza Kisukuma. Wasukuma wameokoka, Wasukuma wanapenda Yesu. Cheza Kisukuma, cheza Kisukuma. Piga piga piga.
Shout to the Lord, hallelujah. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana. Shangwe nyingi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah.
Watarudi tena kwenye uwanja. Tunaelekea kwa Baba. Haleluya.
Elekea kwa Baba, turudi tena tulikotoka. Haleluya. Naamini mkutano mzima tumempokea Kristo. Tunakwenda kumwambia shetani bye bye, haturudi tena. Tunaelekea Kanaani. Haleluya.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Asante studio. Wakati huu ni wakati wa kwaya. Kuna kwaya moja inaitwa Kwa Yesu Hakuna Mzee. Kwaya moja inasema kwa Yesu hakuna mzee. Naomba nifanyie haraka, kimbia mbele. Baada
Okoka, okoka kwa neema yake Bwana Yesu. Tumeokoka, okoka kwa neema yake Bwana Yesu. Neema, neema, neema hiyo, neema, neema na Bwana Yesu kutuponya dhambi zote, tuache dhambi tujitakase, tufike mbinguni. Neema, neema, neema ilikuja, neema na Bwana Yesu kutuponya dhambi zote, tuache.
Sasa wokovu ni bure kwa yeyote atakaye. Yesu ameshamaliza, imebaki kazi kwetu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Mungu namna hii ambao umetolewa. Kuokoka si lazima, uamuzi wa mwanadamu akijua ni hatari, iko mbele inakuja. Mtu anapozidiwa uhitaji msaada. Bwana.
Simama, naomba ufunike macho yako sasa. Funika macho yako, funika macho yako, tumwadhimishe Bwana.
Katika jina la Yesu, sauti yako Bwana ikatawale kuanzia sasa. Na msogeza mtumishi wako Bwana, ukampake mafuta yako Bwana, ukamwachie uwezo wako, akawapiga Washami, wakakimbia Washami. Rakamasakarabosingo, tunaiweka mikononi mwako ibada hii na kuifunika pamoja na mtumwa wako katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mkutano wote sema amen. Piga kelele kwa Bwana.
Haleluya! Mbiti, Bwana Yesu asifiwe. Bali unakwenda kuona kwa macho, bali unakwenda kuona kwa macho, bali unakwenda kuona kwa macho. Kuna kipindi fulani unaweza ukapokea taarifa, ile taarifa ikakupa amani, lakini kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 27 Biblia inazungumza amani ninayowapa mimi sio amani ya ulimwengu. Hakuna sehemu nyingine tena unayoweza kupokea amani ipitayo amani zote zaidi ya kwa Yesu peke yake, zaidi ya kwa Yesu peke yake. Kimbia ndani ya Yesu Kristo upokee amani. Kimbia ndani ya Yesu Kristo upokee uzima. Kimbia ndani ya Yesu Kristo upokee afya. Kutana na Yesu Kristo jioni ya leo, akutue mizigo ya dhambi, akuondoe mizigo ya dhambi. Naongea kuhusu dhambi alafu mtu asielewe. Inawezekana nazungumza kwa habari ya dhambi lakini usinielewe. Nataka nikwambie kwamba dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja. Dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja, na dhambi hiyo ikaleta mauti, na kupitia hiyo dhambi wote tukafikiwa na mauti, wote tukaandikiwa mauti, wote. Kufanya ilikuwa ni kufagia dhambi zote, ikiwa ni uzinzi, Yesu alifagia; ikiwa ni ukahaba, Yesu alifagia; ikiwa ni uzinzi, Yesu alifagia; ikiwa ni uongo, Yesu alifagia; ikiwa ni uasherati, Yesu alifagia. Usiteseke na dhambi kwa sababu Yesu alifagia. Hakuna alichoacha, alichokiacha tu ni uhuru, uhuru wa milele ambao ndani yake kuna uzima.
Sogea hapa mbele.
Yaani alipofagia dhambi aliacha uzima. Hakika aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika fadhaa zetu, huzuni zetu, mizigo yetu. Yaani Yesu alipotoka mbinguni akaja duniani, alichukua masikitiko yetu yote kabisa, akatufutia dhambi zote zote kabisa. Yaani magonjwa ambayo unaishi nayo ni kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Wasiwasi ulionao ni kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Ninarudia tena, mtu wa vitu nisikilize, ya kwamba ugonjwa unaokusumbua ni kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Wasiwasi ulionao ikifika usiku ni kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Lakini ukikutana na Yesu Kristo, anachukua wasiwasi wako wote. Ukikutana na Yesu Kristo, anachukua magonjwa yako yote. Yesu wa kweli tunamhubiri hapa, anakusamehe dhambi zako bure. Yesu wa kweli tunamhubiri mahali hapa, anakuponya bure, wala hakuna kuhangaika. Kikubwa wewe ni kumwamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa bure, wala hakuna na Yesu Kristo. Wanafunzi ambao mnasoma mnataka kufika chuo kikuu, haiwezekani kirahisi, haiwezekani kirahisi, lakini Yesu amerahisisha. Kutana naye leo. Unataka kumiliki mali zako mwenyewe, haitakuwa rahisi. Yesu kama unataka iwe rahisi, kutana na Yesu Kristo leo. Siri kubwa ni Yesu Kristo.
Siri kubwa ni Bwana Yesu, siri kubwa ni Bwana Yesu. Wetu ni kumchimbia Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, ni kumchimbia Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Hatuhitaji kubeba furushi la ilizi kwenye viuno vyetu, tunachohitaji ni kumbeba Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Yupo nani? Yupo nani? Kiu ya uzinzi inakatwa na nani? Kiu ya ukahaba inakatwa na nani? Kiu ya ushirikina inakatwa na nani? Kiu ya dhambi inakatwa na nani? Kwa kuwa hapana jina jingine ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yaani ukitaka kuona kiu ya kuona maisha isiyokuwa na tashwishi katika maisha yako, kutana na Yesu Kristo. Hatujaleta nafsi. Ninachokielewa, ninataka nikueleze mtu wa Mbiti ya kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni anabisha hodi. Yesu Kristo yuko mlangoni anabisha hodi kwenye moyo wako. Ukifungua atakaa na wewe, ukifungua atakula na wewe, ukifungua ataishi na wewe, ukifungua hata kuacha kamwe. Na Biblia inasema kila mwaminie Yesu Kristo anao uzima wa milele. Kila mwaminie Yesu Kristo anao uzima wa milele, bali yule asiyemwamini Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa. Nami sitaki uhukumiwe, sitaki uende jehanamu, sitaki upoteze uhai wako wa milele. Hebu kimbia kwa Yesu Kristo, hebu njoo kwa Yesu Kristo. Ukitaka kuwa na amani ya milele, njoo ndani ya Yesu Kristo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu ya kwamba Yesu anapokuja anakuja kwa sababu ana uhakika ya kwamba ana uwezo wa kukuponya, ana uhakika ya kwamba ana uwezo wa kukuokoa, ana uhakika ya kwamba ana uwezo wa kukufanya kuwa huru. Na ni sahihi kabisa, maamuzi uliyoyachukua ni maamuzi sahihi, ni maamuzi yasiyokuwa na majuto, ni maamuzi ambayo yatakayokufanya uendelee kuwa huru hata ile siku ya kurudi kwa Bwana Yesu, hata ile siku ya kurudi kwa Bwana Yesu, hata ile siku ya kurudi kwa Bwana Yesu. Atakuweka huru, atakuweka huru, atakuweka mbali na dhambi, atakuweka mbali na nguvu za giza, atakuweka mbali na nguvu za giza. Huyu Yesu ambaye unampokea siku ya leo, huyu Yesu ambaye unampa maisha yako siku ya leo, nataka nikwambie ya kwamba umechagua fungu lililo jema, umefanya maamuzi yaliyo mema, na mimi ninamtukuza Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya nafsi hizi. Sasa Yesu Kristo, wamekuja kwako, wamekuja kwako.
Rapa saka masekere bosindo. Ukiwa umesimama na wengine ambao tuko kule, waweza kusimama na kunyosha mikono huku. Nyie ambao mmepita mbele, aminini ya kwamba Bwana amesikia kilio chenu. Bwana amesikia msiba wako. Sasa funika macho yako, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nami nimekuja na shida zangu ambazo shetani amenifunga kwa miaka mingi, na leo hii nimepata msaada kutoka kwako. Niliposikia sauti ya mtumishi wako, nami niko mbele zako Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani ya moyo wangu, nami ndani yako, unifanye kuwa rafiki yako. Asante Yesu kwa kunipokea. Ninakukabidhi shida zangu zote, mizigo yangu yote, mateso yangu yote, walionitegea Walioniadhibu ninakukabidhi wewe, niweke huru Bwana. Asante kwa kunisamehe. Naomba unisaidie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Tunakushukuru Bwana kwa jioni ya leo. Tunasema asante kwa upendo wako, maana umeenda kusikia shida za watu hawa, umefikia hitaji la huyu binti, umefikia hitaji la huyu mama, naye ameona ni vema kuweka agano na wewe, ndio maana amekuja mahali hapa. Nami Bwana natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yule mama pale mwenye kitambaa, naomba mumwekee mikono huyo bibi hapo mwenye kitambaa huyo, mwambie afumbe macho. Unapoombea fumba macho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana kutane na wewe, Bwana kutane na wewe. Weka mikono, weka mikono. Yesu yuko mahali hapa. Yesu. Kama Bwana kama jana uliombewa na Mungu amekuponya wewe, una uhakika, njoo hapa, toa taarifa kwa kiongozi huyu aliyesimama hapa, alafu tutakupa maiki useme Mungu amekufanyia nini.
Bado nasikia vibaya.
Bado nasikia vibaya.
Eh,
Lakini baada ya kuomba jana uko kama vile au kuna badiliko hata kidogo?
badiliko kidogo.
Kuna mabadiliko. Umeona nini badiliko lenyewe?
Naona pole.
Obona kaki?
Pole.
Obona pole.
Eh,
Keiji ojiwonaga jetaga pole. Ijijale geki jali jitamu sana ki.
Jisa isa nguzu.
Jiza genguzu.
Eh, eh.
Jale ndo nguzu. Jamani, mnasikia? Hakuwa na nguvu. Baada ya kuombewa jana, anasema nguvu zimeanza kuja. Na sisi nikwambie, huo ni uponyaji. Piga makofi kwa Bwana. Dalili za kuja nguvu, maana yake kuna uponyaji. Ombeni, ugonjwa umeshaisha. Ombeni maombi ya kumshukuru Mungu. Rita masaka na basaka, shetani anakimbia. Itaga hange andiago itaga maguru geke. Ehe, itaga hange, itaga geke nimona letela nilolage itaga geke. Ehe, unifatisho mwana leombera andi yombaga geki.
Eh,
Yesu, naomba unisamee dhambi zangu
Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu
ambazo nimezitenda
ambazo ninazitenda
na zile nilizolazimishwa,
na zile nilizolazimisha,
lakini sasa hivi nilipokusikia habari zako nimeona wewe unaweza kunifungua.
lakini sasa nilipokusikia habari zako nimeona wewe unaweza,
Naomba ufute jina langu, naomba
naweza ufute. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu,
kwenye kitabu chako cha hukumu niandike jina langu
niandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
kwenye kitabu chako cha uzima. Kumba tulaga kisa maganza. Tulaga toke tulimba limbo. Tulaga hange ambo wimba ge kalami wangu. Wena limbo no limo lya Yesu. Changamkeni Yesu, tumekombolewa naye Yesu. Cheza wewe. Hebu tumshukuru Mungu kwa umati wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki kwa ajili ya Yohana pamoja na Ugumba na wengine wote walioponywa. Tunawaachilia mikononi mwako sasa katika jina la Mungu Baba, ukawaweke huru kuanzia sasa, wawe wazima na wawe kielelezo katika eneo hili. Wale waliotesa na kuwasumbua, magonjwa waliowatumia yawarudie wao na watoto wao huko. Yohana awe mzima peke yake kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na Ugumba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya na kuamini. Piga makofi kwa Bwana, mkutano wote piga makofi kwa Bwana. Nataka nikwambie sasa, jiandae kwa ajili ya kubaki kwenye sinema, lakini kesho tunaanza mkutano wetu.
Na hivi ninavyosema iwe hivyo. Saa 9 namuomba anayesimamia saa 9:30 ikifika kwaya zianze kuimba kwa sababu ziko nyingi.
Hey. Hey. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matope ni tope.
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
Asante Bwana kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo,
Ukatutumia upendavyo mfalme amani, ukatutumia upendavyo jemedari wa vita. Wewe ni Mungu uliye mkuu Bwana mabwana.
Bwana, wewe ni mwaminifu katika jina lako Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuomba maombi wakati huu. Tutaalika uwepo wa Mungu siku ya leo. Hebu ufanye siku ya leo ikawa ni siku ya tofauti kwako. Amina. Kabidhi ratiba ya semina inayoendelea, semina ya ujasiriamali, semina ya ndoa mikononi mwa Mungu, ratiba zote za asubuhi ya leo. Amina.
Mfalme wa amani, Mungu wa rehema, na kila sababu ya kutukuza jina lako. Wewe ni ambaye ni mfalme wa amani. Si wakati mwingine tena Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana.
Kwa neema yako Bwana, endelee kuonekana katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Tunanyenyekeza Bwana chini ya mkono wako, mkono wako pamoja nasi.
Bwana
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, ukaseme nasi katika jina la Yesu. Asante Mungu leo, asante Mungu leo.
Somo ambalo tunaenda kujifunza kwa sasa hivi ni kuhusiana na somo la pamba. Najua wote ni wakulima wa pamba na nafahamu kila mtu anafahamu namna gani pamba inavyolimwa. Na kitu kingine ambacho tutajifunza kwacho, tutajifunza kuhusiana na vitu gani sasa ambavyo unatakiwa kuvifanya baada ya kuvuna. Pamba ni mojawapo ya zao ambalo linategemewa sana katika nchi yetu kwa sababu ni zao la kiuchumi na ni zao la kibiashara pia. Kutoka mche mmoja hadi mche mwingine inahitajika sentimita 30 kwa taarifa zilizopo sasa hivi.
Alizeti ni zao ambalo halina ugumu kulima. Tuanze kuona kuna mbegu ambazo ni bora na mbegu ambazo sio bora. Kwa hiyo ukienda dukani ukanunua alizeti yako pale utakuwa umefanya vizuri, kwa sababu wale kule wanauza mbegu zilizohakikishwa na shirika la TOSCI. Kwa hiyo ukienda sokoni ukanunua debe ukaja kupanda, jua utapata hasara, sawa? Kwa hiyo kuna aina za mbegu, kuna Agwala, Agwala 4, Agwala 6. Hizo zote ni mbegu ambazo ni hybrid. Kipanda zenyewe utapanda kilo 2 tu kwenye eka moja, lakini kilo moja inauzwa shilingi 38,000.
Je, naweza nikapanda mahindi kwenye udongo ambao unatumika kufinyangia vyungu? Hauwezi ukapanda mahindi kwenye mchanga kama ule pale, ukapanda ukaacha ukategemea muhindi wako ukue na ukavune. Unapopanda muhindi, kwanza tunashauriwa katika shamba, panda mahindi yako katika hali ya mstari. Nyosha mstari kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine. Nikishaenda kufunga ile mimea pale chini, yakifunga yale mashina, wakati wa palizi unaweza ukajikuta unakata mashina mengi ya nini, ya mazao yako.
Zaburi ya 91 anakuahidi, nakwambia kwa miaka mingi nitakushibisha.
Na nitakuokoa, yaani nakuonyesha wokovu kwa sababu umekuwa mwana wake sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Kienda katika Zaburi ya 125 anakufundisha kumtegemea yeye. Katika Zaburi ya 16:3 sema watakatifu walioko duniani. Sasa wewe yani umeshakuwa wa thamani. Jamani, amina. Karibuni sana walimu.
Kama alivyosema mchungaji kwamba wote waliompokea amewafanya kuwa nani? Wana. Yaani tukitoka kwenye utumwa tumefanywa kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumefanywa kuwa wana, maana yake yani tunayo haki ya kutaka chochote kwa baba yetu na akaweza kututendea. Kwa hiyo sasa tutakwenda kujifunza baada ya kuokoka nini kinafuata, na kabla ya hapo uokovu maana yake ni nini.
Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kujazwa na Roho Mtakatifu na kufunikwa na nguvu za Mungu. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba. Akiwepo ndani yako utaweza kuomba kwa sababu yeye ndiye ambaye atakuelekeza na kukusaidia kitu cha kufanya. Lakini pia.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati na muda kama huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda na masaa kama haya. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana umeikusudia. Baba, tunakubariki, tunakuinua mtakatifu, Mungu wa kweli. Baba, tazama tunajiachilia mikononi mwako na mbele zako. Baba, tunapokwenda kuanza ratiba za jioni, Bwana Yesu, tunaalika uweza wako, tunaalika mamlaka yako mtakatifu, Mungu wa kweli. Baba, tunaomba ukatembee katika viwanja hivi, tunaomba Bwana ukashuke ukatuhudumie jioni ya leo. Baba, tunaomba ukakutane na watoto wako. Baba, kutana na wakazi wa Mbiti. Baba, kutana na watoto wako. Baba, kutana na watu wako, kutana Mungu na kila mmoja tukufu. Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mbiti, Mbiti, siku tatu za mkutano, siku tatu za mkutano. Haleluya, amen, amina. Basi niwakaribishe kikundi cha kusifu na kuabudu watupe nyimbo kadhaa. Baada ya hapo nitakwambia nini kinafuata.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu
Basi niwaombe waweze kukimbia hapa mbele, kwaya ya Ufunuo.
Asante sana Daudi Bendi. Basi ninakuletea sasa mchungaji wetu, Mchungaji Nason, ili aweze kutupatia wimbo mmoja. Karibu sana baba, karibu sana.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Nalifurahia, mimi nalifurahia, nalishangilia, mimi nalishangilia, nalifurahia, mimi nalifurahia, nalishangilia, mimi nalishangilia. Waliponambia twende nyumbani kwa baba, waliponambia twende nyumbani kwa baba, waliponambia twende nyumbani kwa baba. Kwa Yesu, kwa Yesu baba kuna amani. Yes.
Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana uliyeshiriki pamoja nasi kumtukuza Mungu mahali hapa. Haleluya. Basi ni wakati mwingine tunaomba ushirikiano wako, tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Ningeomba mahali pale ulipo usimame kama
Ukiwa umefunika macho yako namna hiyo, nitamkaribisha mchungaji wetu, Mchungaji Nason, ili aweze kuomba, lakini pia na kutuletea mtumishi wa Mungu kwa siku.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Asante Mungu kwa mchana huu na jioni hii nzuri ambayo Mungu umeikirimu kwa ajili yetu. Bwana, ulitupenda tangu mwanzo, pale ulipomuumba mwanadamu wa kwanza ukamfanya kuwa hai.
Katika jina la Yesu Kristo, nami nafunga kazi za mwovu shetani, nafunga mipango yake, nafunga maneno yake katika jina la Yesu Kristo. Makutano, paza sauti yako kusema amen. Piga makofi kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana wakati anakuja mtumishi wa Bwana. Piga kelele kwa Bwana wakati anapanda madhabahuni hapa. Piga kelele kwa Bwana sasa. Wakina mama shangilia, inua mikono yako juu.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, watu wa Mbiti. Unaweza ukaongeza makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Kwa majina naitwa Rosa Maisha. Tumetoka Chuo Kikuu cha Ushirika.
Wale wote unaowaona mahali hapa ni wasomi wazuri sana. Wapo wanasheria, wapo mameneja, wapo watu ambao wanasimamia mabenki, wapo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Usiwaone jinsi walivyo, lakini ndani yao wamekuwa manyenyekevu kwa sababu Mungu aliyeingia ndani yao amerekebisha kila kitu, ameondoa kiburi ndani yao, ameondoa jeuri ndani yao, amewavisha vazi la wokovu, vazi la utakatifu, vazi ambalo katika hilo Yesu, katika Yesu tunanyenyekea kwake, maana yeye ndiye nguvu yetu, maana ndiye yeye wokovu wetu, maana kwake tuna ujasiri. Akachukua maovu yetu, aliyabeba masikitiko yetu. Biblia inaniambia walizania ya kwamba amepigwa na Mungu, lakini hapana, Yesu amekuja kukutafuta mtu wa Mbiti, amekuja kukutafuta mtu wa Mbiti. Umkubali Yesu sasa. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Yeye naye akaanza kufanyaje? Kuhitaji. Yakini kuna wakati alipooga au alipofika katika ile nchi ya ugenini, akajiona amejitosheleza, maana kila kitu kilikuwa sawa, kila kihitaji kunywa pombe ipo, kila kihitaji kula kuku ipo, kwa sababu pesa anayo. Lakini muda ukafika, akaanza kuhitaji. Yesu anakupenda mtu wa Mbiti. Yesu anakupenda mtu wa Mbiti. Tumetoka mbali kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee kama huyu mwana mpotevu. Haleluya! Ili kila amwaminie asipotee katika dhambi, kama tulivyomuona huyu mwana mpotevu akasema nataka niende nchi ya mbali. Na wewe tunakuhesabu kama uko nchi ya mbali, lakini Yesu anakupenda, anatamani urudi, mtumishi wa Bwana, anatamani urudi tena, upige magoti kwake useme ya kwamba nimekuja sasa. Hatujaja kushangaa shangana, hapana. Kumbe tunaangalia ya kwamba hauishi kwenye kuzingatia tu mwanangu, lazima utoke hatua nyingine uende kwa baba yako ambaye alikununua kwa damu ya thamani. Kimbilia huyo, maana kwake kuna uzima, maana kwake kuna uponyaji, maana kwake kuna majibu, maana kwake kuna uzima wa milele. Haleluya.
Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa nini? Kwa kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana. Kwa swala kumbe ni kumkiri, kama yule mwana mpotevu alipozingatia, na ndipo alipozingatia akaondoka. Alipoondoka akaenda akatubu, akaungama dhambi zake. Tumeleta wokovu, tumemleta Yesu mahali hapa, hatujaleta dini. Maana unaweza ukafarishiwa katika uovu mwingi unaofanya na kujiona upo salama. Hapana, hatujaleta dini, tumemleta Yesu afanye badilisho kwenye maisha yako, akutengeneze uwe kiumbe kipya, ya kale yote yafutike, yahesabiwe kuwa ni mapya, uwe mpya kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mbiti. Haleluya watu wa Mbiti. Naamini kabisa kila mmoja amesikia sauti hii. Kila mmoja amesikia sauti hii. Unaweza ukasema huyu dada anaongea nini? Sio mimi bali ni Mungu anasema na wewe kupitia kinywa changu. Mimi ni kama mtumishi wake tu, nami nimesimama katika hii madhabahu. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Hatuna muda mwingi sana wa kukwambia hizi habari, ila umezisikia, na sisi ni siku yetu ya tatu, tunakuaga kwa heri. Unaweza ukanyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo, mtumishi wa Mungu. Nyosha mkono wako pale ulipo. Watumishi wa Mungu, naomba waangalieni hao watumishi, wasogezeni mbele. Naomba usogee mbele. Unaweza ukaendelea kunyosha mkono wako pale ulipo. Endelea kunyosha mkono wako pale ulipo.
Wasogezeni mbele, wasogezeni mbele. Huruma ya Bwana inakuita, huruma ya Bwana inakuita. Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema. Mgeukie leo mwana wa Mungu, geukie leo mwana wa Mungu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Endelea kusogea mbele, endelea kusogea mbele, endelea kusogea mbele. Unayeamua kumkiri Yesu siku ya leo, endelea kusogea mbele, mtumishi wa Mungu. Mlioko mbali wote naomba msogee mbele katika viwanja hivi.
Hebu funika macho yako wewe uliyefika hapo. Funika macho yako, weka mikono yako kifuani, kwa sababu hapa umekuja ili uweze kupata msamaha kwa Kristo. Nifuatishe maneno haya nitakayosema. Ninakuja kwako, naomba unisamehe makosa yangu yote ambayo nimekukosea. Nimetumikishwa na shetani kwa muda mrefu, lakini leo hii nimesikia sauti yako yenye msamaha. Naomba unisamehe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina lenye uwezo. Rika masaka ribo saka maseke, rika masaka na maseke. Bwana kuweke huru sasa, Bwana kuweke huru. Pokea, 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 pokea uwezo, pokea uzima, pokea mamlaka. Bwana kufanye huru. Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika masaka rambo saka maseke, riko masaka ribo masaka kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Bwana ushuke, moto wa Bwana ushuke, moto wa Bwana ushuke. Ramba saka maseke, ripo saka. Naomba unisikilize sasa. Hebu piga makofi kwa Bwana. Pigie Bwana makofi. Pigie tena makofi. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ay, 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 ay. Yeah, yeah, yeah. Rapa saka. Reke sawa. Rambo saka. Ripo ya na masaka. Pigie tena makofi. Pigie Bwana makofi, pigie makofi. Naomba wale wote ambao mmeombewa. Ripoi kama sanda bosiko. Rika baba baba. Kama kuna mtu ana shida na umwa, njoo hapa tuombe. Njoo hapa tuombe. Na kama tulifanya maombi na wewe tangu tumekuja na umeona Mungu amekufungua, njoo hapa umshuhudie Bwana. Njoo hapa umrudishie Bwana sifa na utukufu hapa. Useme kwamba Mungu ameponya, Yesu amenitendea maajabu. Makutano, mnataka Bwana awafungue hawa? Mnataka awafungue? Yes, tunataka tumuombe Mungu sawa. Wewe mama una shida gani?
Mimi shida yangu mwili wangu unakaa unauma.
Unauma. Na sasa hivi unauma. Haya, tutakapoomba tutakuuliza wewe shida yako nini? Unaumwa. Unaumwa nini? Ulesadaki. Ulesadaki. Jikololo. Wewe ulesadaki.
Mimi nilinyolewa nywele
Ulinyolewa nywele wapi? Una muda gani tangu umenyolewa?
toka mwezi wa 12.
Mwaka jana mpaka sasa. Wakanyoa wakazipeleka. Bwana anaenda kuzirudisha. Haleluya. Wewe unaumwa nini?
Mimi na matatizo ya mwili, yani kila wakati naugua,
Yaani magonjwa yanitoka.
Hayaishi magonjwa, na nyie wote mnaumwa pale. Sasa nataka tuombe. Nyosha mikono yako huko kama mnataka wafunguliwe hawa watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe Mungu uliye mkuu na mwenye mamlaka, Jehova Rafa, uliyekuja duniani kwa ajili ya ukombozi, kuja kumkomboa mwanamke huyu, kuja kumwokoa bibi huyu,
Katika jina la Yesu.
Toka pepo mchafu,
Achia kwa jina la Yesu. Wewe nyele popote, kwa jina la Yesu. Tunatamka nguvu yako Bwana, tunatamka mamlaka yako Yesu, tunatamka ukateketeze kila aina za magonjwa katika jina la Yesu.
sasa Kwa jina pokea Yesu akuponye.
Nasema achia kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
Raka masaka. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Naomba usogeze mic hapo. Hebu naomba wewe uliyefanywa maombi jikague mama. Mama, unasikiaje?
Unauma.
Unauma kama zamani au sio kama zamani?
Unavyoumaka ndio hivyo hivyo.
Una
Unavyouma hivyo.
hivyo hivyo unavyouma. Usiogope, Mungu amekuponya. Amini kwamba Mungu amekutendea.
Hata mimi nitashukuru.
Mungu amekutendea, yaani usio na mashaka. Nani mwingine ambaye anajua Mungu amemponya huku? Jamani, mliyemuona Yohana siku ya kwanza tumbo lilikuwa hivi? Naomba mniambie ukweli, tumbo lilikuwa hivi? Yaani huyu jamaa ameshapona. Yohana opela gangu ambolija ile belage ate ng'umbe ilileke jangu opelaga ili tumbo halikuwa hivi bwana. Si mnaona flati na inaenda flati, tumbo hili Yesu analishughulikia sasa hivi, maana Yesu yeye ndiye waga na karabati, na hakuna fundi mzuri kama Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Yesu ni mwanaume, yeye ni simba wa kabila ya Yuda, anaweza kupasua miamba. Wewe
Nilikuwa najisikia mkono unakaza kukunja ngumi, lakini leo kwa sasa naweza kukunja
mkono ulikuwa hawezi kukaza ngumi, ulikuwa unafanya nini?
Unakaza kukunja ngumi hivi, naweza.
Lakini sasa hivi Na ni muda gani ulikuwa haukazi?
Siku nyingi.
Siku nyingi. Lakini leo baada ya maombi mkono umefanya nini? Hebu fanya hivi, waonyeshe huko wale waliokufanya hivyo, waonyeshe, geuka nyuma, waambie hivi, toho lolo mwaduma o Yesu onipeja, Yesu ameniponya.
Kifua kilikuwa kinabana.
Kifua kilikuwa kinabana kwa muda gani?
Ina mwezi mzima.
Mwezi gomo chayo bana kageti jikuwa haha Neshe magagike kine
Naisikia fresh. Afadhali.
Umeshapona. Nani amekuponya?
Yesu.
Haleluya! Piga kelele kwa Bwana. Yesu amemponya.
Tola alikuwa anaanguka kifafa kila siku.
Nani?
Tola.
Skola.
Lakini sasa hivi amepona.
Amepona. Yuko wapi Skola? Yuko wapi? Lakini amepona tangu tumekuja. Ni mzima kabisa. Na wewe ni mama yake. Jamani, hebu pigeni makofi, ni mama yake. Ina mashi gangoko na mashi galwelwe na make moi. Yani hao watu wanawachezeaga. Tukachoma. Na leo jana tumepata kitu hapa. Mmoja akajisalimisha akasema, mchungaji usinitaje, lakini nimekubali kwamba Yesu ni mwanaume. Kwa hiyo ametukabidhi, tunataka tuchome hapa. Sasa kijana wangu, kwa jina la Yesu washa moto hapo. Choma tuone kama hawatawaka. Choma kete tuwaone wale watu. Yesu! Piga makofi kwa Bwana. Wamekufa hao. Tayari amenyauka huyo. Choma. Choma moto. Hey. Moto. Umewaka. Moto. Haleluya. Moto. Hey. Ah. Yes. Moto. Hey. Moto.
Usiondoke, tuna zawadi yako na bado kwaya zipo zinaimba.